Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa 114 kwa tuhuma za makosa mbalimbali yakiwepo ya kupatikana na dawa za kulevya, pombe haramu za mioshi, wahamiaji haramu na makosa ya kujihusisha na halifu mbalimbali za kupora mali. Ni kwamba mnamo tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka huu majira ya saa 9 kasorobo usiku huko maeneo ya Kyela ya Kati, kata ya Kyela, tarafa ya Unyakyusa, wilaya ya Kyela mkoani Mbeya, askari polisi wakiwa katika msako walifanikiwa kumkamata Ramadhani Abbas Isa, huyu ana miaka 45, mkazi wa Kyela Kati, pamoja na Frank Mgaya, mkazi wa Mikumi Kyela, wote wakiwa na kete mbili za unga unaodhaniwa kuwa ni dawa za kulevya aina ya heroin yenye uzito wa gramu 1. Watuhumiwa wanaendelea kuhojiwa na ushahidi utakapokamilika watafikishwa mahakamani. Lakini katika msako mwingine ni kwamba tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka huu majira ya saa 9:30 usiku huko kwenye kizuizi cha polisi Igurusi, kata ya Igurusi, tarafa ya Ilongo, wilaya ya Mbarali na mkoani Mbeya, katika operesheni maalum tunayoendelea nayo tumefanikiwa kuwakamata raia watano wa nchini Rwanda wakiwa wameingia nchini kwetu bila kuwa na vibali. Waliokamatwa ni Fenias Enoki ana miaka 26, Ponsheni Sharakera ana miaka 23, Munizero Edith ana miaka 13, Lasubiza Ishiniva na miaka 11 na Latus Luonja na miaka 9. Taratibu za kisheria zinaendelea kushirikiana na wenzetu wa idara ya uhamiaji kuhakikisha wanatendewa kwa mujibu wa sheria. Lakini katika mazingira mengine pia, mnamo tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka huu majira ya saa 2:30 saa 8:30 mchana katika mtaa wa Mwasote, kata ya Itezi, tarafa ya Iyunga jijini Mbeya, katika misako inayoendelea hapa jijini tulimkamata mtuhumiwa akiwa amejificha hapa akiwa na pombe ya moshi lita 5. Mtuhumiwa huyu anajulikana kwa jina la Roda Mwasomola, ana miaka 64, mkazi wa Mwasote jijini Mbeya. Na mnamo tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka huu majira ya saa 7:30 usiku huko katika kitongoji cha Matanda, kijiji cha Itumbi, kata ya Matunda, tarafa ya Kiwanja, wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, jeshi la polisi tulifanikiwa kuwakamata watu wawili, Expedito Makungu pamoja na Ngala Mayombo. Hawa ni wakazi wa Ifakara mkoani Morogoro. Tuliwakuta wakiwa na bangi debe mbili na kete 315 sawa na uzito wa kilo 7. Watuhumiwa tunatarajia kuwafikisha mahakamani kwa sababu ni wasafirishaji wa madawa ya kulevya. Hizi bangi wangewapa vijana wetu wangewaharibu sana. Kwa hiyo tunataka tuwafikishe mahakamani ili iwe funzo na kwa wengine. Lakini katika hatua nyingine, polisi mkoani Mbeya tunamshikilia mtu mmoja, Hussein Mohamed, mkazi wa Sumbawanga mkoani Rukwa, kwa kosa za kufanya kazi za uganga wa kienyeji bila kuwa na kibali. Mtuhumiwa tumemkamata tarehe 7 mwezi wa 11 majira ya saa 6:15 mchana huko maeneo ya Iyunga ndani ya jiji la Mbeya, akiwa kwenye nyumba ya kulala wageni ya Lilies akiwa anafanya shughuli hizo bila kuwa na kibali. Katika mazingira mengine ni kwamba mnamo tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka huu majira ya saa 3 asubuhi huko katika kijiji cha Ihombe kilichoko kata ya Utengule Usongwe, tarafa ya Usongwe, wilaya ya Mbeya vijijini, mtu mmoja Mashaka Simon Yokonia, huyu ana miaka 35, mkazi wa kijiji cha Ihombe, alikutwa ndani ya nyumba yake akiwa amefariki dunia kwa kuungua moto, alijiunguza moto. Ni kwamba kabla ya tukio hilo marehemu alikuwa akisumbuliwa na madhara kwa muda mrefu na alitelekezwa na mke wake, hali iliyopelekea kukata tamaa ya maisha, na siku chache zilizopita alifanya jaribio la kujilipua kwa petroli kabla ya kuokolewa na mdogo wake. Upelelezi na uchunguzi wa shauri hili bado unaendelea, lakini nitoe rai pia kwa ndugu, mnapoona kwamba ndugu yenu amekuwa na tatizo la elimu ya akili, afya ya akili ina shida, badala ya kumwacha peke yake, sio kumkimbia. Huyu bwana mwenza wake alimkimbia akamwacha nyumbani peke yake. Hii imemletea frustration zaidi, kwa sababu ni kama amemnyanyapaa, na mwisho wa siku akaona chochote ninachokifanya sina haja ya kuishi duniani, bora nijiue. Lakini angeweza akafikishwa hospitali, wataalamu, madaktari wetu wanaojua jinsi ya kumtreat mtu ambaye amepata tatizo la afya ya akili angemhudumia na tungeendelea kuishi na Mashaka Simon. Ni wasihi sana viongozi wa mitaa, watendaji, mkiona mazingira kama haya, si tuna dawati la jinsia pia, mtoe taarifa kwenye vituo vya polisi kwa ajili ya kupata msaada. Lakini wenye viti wa mitaa, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji watoe ushirikiano pia, sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba mwananchi wa Tanzania hafi hivi hivi bila sababu ya msingi.